Nafikiri kwenye kiasi cha bilioni 1, si ndio?
Yeah.
Kwa miaka 5 Young Africans nafikiri hili dili wamelifanya kihisia zaidi. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa sababu ni wastani wa milioni 200 kwa mwaka. Sasa sijaelewa kwa nini wameamua hivyo hilo deal la beverage ambalo liko chini ya GSM.
Yeah, GSM, yeah.
Kwa sababu tukianza unajua kwenye marketing, ili uweze kulipia fedha kwenye club kwa ajili ya udhamini, lazima kwanza tuangalie thamani ya fedha unayoitoa inaendana na value ya timu. Mimi naamini Young Africans thamani yao kama club kwa sasa kwa mwaka kuipa milioni 200, sifikiri kama ni fedha ambayo ni sahihi sawa na thamani yao.
Mm.
Lakini kitu kingine ni kwamba basi huo mkataba miaka 5 hapo katikati kungekuwa labda na wastani hata wa kiasi cha fedha kisichopungua labda bilioni 1. Mimi naweza nikasema ndio ingekuwa sahihi. Na kwa nini? Kwa sababu kwanza value ya Young Africans kila siku zinavyozidi kwenda inakuwa, si ndivyo?
Mhm.
Kwa kama inakuwa, manake mimi na wewe tujiulize, si ndivyo? Kwenye miaka 5 inayokuja Young Africans kwenye eneo la value yao kama club litakuwa hiyo value yao itakuwa wapi? Manake ni kwamba itakuwa kubwa sana kuliko leo hii. Kwa hiyo naamini Yanga walitakiwa kupata hela nyingi sana kwenye dili la GSM Beverage. Bilioni 1 ni hela ndogo sana ukilinganisha na value. Labda ingekuwa miaka miwili at least wangekuwa wanapata labda milioni 500 kila mwaka. Lakini kwa milioni 200 kila mwaka sifikiri kama ni hela nyingi sana, na nahisi labda kwa sababu ya mahusiano ambayo wamekuwa nayo kati ya GSM pamoja na Young Africans wenyewe.
Mhm. Mm.
Na hata mashabiki ukiangalia komenti zao nyingi hawawezi wakahoji hilo kwa sababu pale kuna kivuli cha GSM. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu binafsi ningekuwa kwenye position ya maamuzi ya hili dili, sifikiri kama ningeweza kukubaliana na hicho kiasi cha bilioni 1 kwa miaka 5.
Mhm.
Naona katika dili ambazo Young Africans wameingia wakiwa gizani, wameingia wakiwa wamefumba macho, ni hili dili la GSM Beverage.